Na mavazi. Hatua hiyo inachukuliwa kama ishara ya kufunga kambi hizo, ila bado waathiriwa hao wa mafuriko bado wanakabiliwa na hatari kubwa ya matatizo ya kibinadamu, kwani baadhi ya makazi yao yaliharibiwa na mafuriko. Steven Nzioka na taarifa hiyo kwa kina.
Ijumaa. Waathiriwa 165 ambao wamekuwa katika kambi ya pamoja ya Kawese walikuwa warejee manyumbani kwao baada ya serikali ya kaunti ya Makueni kutoa agizo warudi makwao licha ya mvua kubwa kuendelea kushuhudiwa maeneo mengi ya kaunti hii.
Na wakati tunapoambiwa tunaelekea zetu manyumbani, tuko bado na wasiwasi kiasi ya kwamba hatuna habari kwamba serikali itaingilia kwa wakati unaofaa, kwa sababu mvua haijaisha na mvua bado itaendelea na kunyesha.
Picha za kutoka angani za kijiji cha Kawese na vijiji vilivyoko karibu zinaonyesha janga kubwa linaloendelea kukondolea macho maelfu ya watu hapa. Ukosefu wa barabara na nyumba kuonekana kuharibiwa ni mojawapo ya masuala ambayo hayajaangaziwa.
Nimekaa hapa kwa muda wa kuanzia tarehe 16 mpaka wa leo. Shida ile imetuleta hapa ilikuwa ni shida ya maji, na kwanza hata nyumba yangu imeanguka na nasikia kwanza tunarudi manyumbani. Mimi hata sina mahali hata naweza rudi, maji imezunguka shamba yote, sina mahali hata naweza jenga.
Dhiki ya mafuriko Kawese inatajwa kuanzia pale wajenzi wa reli ya kisasa SGR walipokuwa wakijenga reli hiyo na kudaiwa kuelekeza mkondo wa maji kwenye kijiji hiki.
Ambayo imetufanya tuje kukambwa hapa kwa shule yetu ni tatizo la maji mengi ambayo chanzo chake ni ujenzi wa reli ile mpya ya Standard Gauge, na wamekuwa wakielekeza mitaro ya maji upande huu wetu wa Makueni kutoka upande wa Kajiado. Kwa hivyo kama watashirikiana na serikali zetu waangalie hizo tatizo na waje watekeleze, tutakuwa na imani ya kwamba maji wakati mwingine, wakati ujao hayatakuwa shida kwetu.
Wakati ule mwingine ilianza, ilikuja kufufua mzee, alafu sasa tukaendelea, ikaanza tena kuendelea na kukuja sasa mpaka tumekaa sasa, hatujui tunarudi tuende tukakaa wapi.
SGR mahali ilikuwa inajengwa, maji ikitoka huko inateremka mpaka kwetu na inakuja mingi sana, ikaingia kwa manyumba yetu, ingine ikaingia kwa shamba na ingine ikaingia mpaka ng'ombe zetu zimekufa, mbuzi na ng'ombe. Mama mwingine jirani, mali yako yote inaenda, kitabu cha watoto na nguo mpaka mattress yote ikaenda.
Hali ni vile vile katika kambi ya Chakituku, nyumbani kwa watu 453. Hapa wananchi walikimbia makwao kutokana na maporomoko ya ardhi. Mahangaiko ya mafuriko ikimlazimu waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Maendeleo ya Kanda, Penina Malonza, kufika hapa kuwatembelea.
Leo watapata kilo karibu 3. Unajua hii jaki sijui iko na kilo ngapi, sijui ni 2 ama ni ngapi, lakini naona ni kama kilo 4 ya mchele na kilo 1 ambayo ni ya maragwe. Kwa hivyo itakuwa namna hiyo.
Na tumeanza tukishirikiana na wadau na marafiki zetu, tumetafuta pesa ambazo zitapatiwa hawa waathiriwa, kila mtu apate pesa ambazo kuanzia sasa waanze kutafuta namna ya kurudi nyumbani. Tulikuwa tumetumana hivi majuzi na wiki jana na wiki.